Naam, asante sana na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba binti yangu aliyetekwa na Hamas amesahaulika. Mama wa mtoto huyo anasema hivyo. Mama wa mateka pekee raia wa Uingereza na Israeli ambaye bado anashikiliwa na kundi la Hamas huko Gaza ameuliza kwa nini Uingereza haipiganii kwa kila namna kuhakikisha anaachiliwa mtoto wake. Emily Damari mwenye umri wa miaka 28 alipigwa risasi na kuchukuliwa kutoka katika eneo la Kibbutz la Israeli na kuvushwa mpaka Gaza Oktoba 7. Akizungumza katika hafla ya kumbukumbu ya London kuashiria mashambulizi ya mwaka mmoja uliopita, mama yake Mandy Damari alisema kwamba shida ya binti yake inaonekana kuwa imesahaulika. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer amesema katika taarifa kwamba Uingereza bila shaka ni lazima isimame na jumuiya ya Wayahudi. Binti huyo mwenye uraia mara mbili ni miongoni mwa mateka 97 ambao bado hawajulikani walipo. Akiongea katika hafla ya ukumbusho huo, mama wa binti huyo alisema kwamba binti huyo wa nchi zote mbili, lakini hakuna mtu ambaye anataja ukweli kwamba bado kuna mateka wa kike wa Uingereza ambaye anashikiliwa na Hamas na kwa mwaka mmoja sasa. Na mimi wakati mwingine nashangaa kama watu wanajua kama kuna mwanamke wa Uingereza yupo kule Gaza. Fikiria mama Emily angekuwa binti yako, jaribu kuwaza anachopitia. Tarehe 7 Oktoba mwaka jana, anakuambia amekuwa akishikiliwa na magaidi wa Hamas katika mahandaki ya Gaza, mita 20 au zaidi chini ya ardhi, akiwa amefungwa, kuteswa, kutengwa, kutoweza kula, kuzungumza au hata kusonga bila ruhusa ya mtu mwingine. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mwanaharakati wa upinzani wa Urusi ameuawa akipigana nchini Ukraini. Idali Dadili, mwanaharakati mashuhuri wa upinzani wa Urusi ambaye alikuwa akipigana nchini Ukraini katika upande wa Kiev, ameuawa akiwa vitani kwa mujibu wa kundi ambalo lilimsajili. Msemaji wa kundi hilo katika baraza la kiraia aliambia BBC kwamba jamaa huyo alifariki na kuongeza kwamba alikuwa anasalia kuwa ni shujaa. Mwanaharakati huyo ambaye aligeuka kuwa ni mpiganaji aliuawa wakati wanajeshi wa kikosi chake cha kujitolea ambao walikabiliwa na mashambulio ya mizinga ya Urusi katika eneo la Kharkiv kaskazini mashariki mwa Ukraini. Mwanaharakati huyo ni mwanasiasa wa upinzani wa Urusi aliyehamishoni na ambaye hapo awali alikuwa na mahusiano pamoja na Legion. Aliambia VOA kwamba ana uhakika kwamba jamaa huyo amefariki. Chanzo kingine kinafafanua kwamba hii imethibitishwa na wale ambao walikuwa pamoja naye vitani. Ujumbe wa hivi punde ambao umetumwa katika simu yake bado unaonyesha kuwa haujasomwa. Jamaa huyo alijulikana nchini Urusi mwongo mmoja uliopita kwa kuendelea kwake kufanya maandamano ya amani huku ukandamizaji wa kisiasa ukiongezeka. Alikuwa ni mtu wa kwanza kushtakiwa chini ya kifungu kipya cha 212 kilichopewa jina sheria za ndani, ambayo mwaka wa 2014 alifanya kuwa ni kosa la jinai kufanya ukiukaji wa kurudia wa sheria za Urusi ambazo zinazidi kuwekewa vikwazo katika maandamano. Katika kesi yake imeonekana kwamba alisimama kwenye mitaa ya Moscow akiwa na mabango. Akiwa amehukumiwa miaka 2.5. Mwanaharakati huyo aliwekwa kwenye seli ya adhabu mara moja, akagoma kula. Walinzi wake wa gereza kisha wakamtesa ili kusitisha mgomo huo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba maelfu ya watu wamekimbia makazi yao kufuatia mashambulizi nchini Haiti. Watu wasiopungua 70 wameuawa na wengine wapatao 6300 wamekimbia makazi yao kufuatia mashambulio ambayo yamefanywa katikati mwa Haiti na magenge ya uhalifu. Shirika la kimataifa la uhamiaji la IOM limesema katika ripoti yao ambayo imetolewa wiki iliyopita kuwa karibu 90% ya watu ambao wamekimbia makazi yao wanaishi na jamaa zao wengine, huku 12% wakipata hifadhi katika maeneo mengine ikiwemo Shule. Shambulio hilo limefanyika mapema siku ya Alhamisi katika eneo la Port Sonde, huku maelfu ya watu wakilazimika kuyakimbia makazi yao. Msemaji wa tume ya maridhiano amesema kwamba miili ya watu kadhaa ilikuwa imetapakaa mitaani huku wengi wakiuawa kwa kupigwa risasi ya kichwa. Waziri mkuu wa nchi hiyo ameapa kuwa mkono wa sheria utaandama wahalifu wote ambao wamehusika na mauaji hayo. Na kinachoendelea kule nchini Tunisia, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Saidi anatarajiwa kushinda tena uchaguzi wa nchi hiyo. Rais wa Tunisia Kais Saied anatarajiwa kushinda uchaguzi wa urais nchini humo kwa asilimia 89.2 ya kura, licha ya idadi ndogo ya watu ambao wamejitokeza kupiga kura. Hayo ni kulingana na matokeo ya awali ambayo yametangazwa na runinga ya kitaifa baada ya kufungwa kwa vituo vya kupiga kura siku ya jana jioni. Saidi mwenye umri wa miaka 66 anatarajiwa kupata ushindi wa kishindo na kuwabwaga wapinzani wake Ayachi ambaye yuko gerezani pamoja na Zaholo Mazgabo. Miaka mitatu baada ya Saidi kujilimbikizia madaraka makubwa, makundi ya kutetea haki za kibinadamu ambayo yanahofia kuwa kuchaguliwa kwake tena kutazidi kuimarisha utawala wake nchini Tunisia. Tume ya uchaguzi ya ISIE imefahamisha kuwa takribani watu milioni 9.7 walikuwa na haki ya kupiga kura katika nchi hiyo yenye idadi ya jumla ya watu milioni 12. Na tunaambiwa kwamba Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa M23 pamoja na wanajeshi wa Rwanda kuondoka mashariki ya Kongo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa wito wa waasi wa M23 pamoja na wanajeshi wa Rwanda kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, eneo ambalo linakabiliwa na mgogoro wa kivita tangu kuzuka tena kwa kundi hilo la waasi lenye idadi kubwa ya Watusi mnamo mwaka wa 2021. Rais huyo ametoa wito huo wakati akifunga mkutano wa kilele wa Francophonie huko Paris siku ya jana. Wanasema Kongo pamoja na kundi la wataalam la Umoja wa Mataifa wanaishutumu Rwanda kwa kupelekea wanajeshi kuunga mkono M23. Kongo pamoja na kundi la wataalamu la Umoja wa Mataifa wanaishutumu Rwanda kwa kupeleka wanajeshi kuunga mkono M23, yani March 23 Movement, ambayo imeteka maeneo makubwa katika eneo hilo lenye utajiri wa madini, shutuma ambazo zinakanushwa na Rwanda. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi na ujumbe wake waliondoka katika mkutano huo siku ya Ijumaa, saa chache tu baada ya hotuba ya Emmanuel Macron alipofungua rasmi mkutano huo, wakikasirishwa hasa na namna Rais Macron akitaja machafuko yote makubwa duniani kutoka Lebanoni hadi Armenia bila kutaja Kongo, nchi kubwa zaidi katika jumuiya ya mkutano huo wa Francophonie. Wanasema kwamba ni dhahiri kwamba alitaka kumlinda rais wa Rwanda Paul Kagame, chanzo cha serikali ya Kongo kimeliambia shirika la habari la AFP. Rais wa Ufaransa pia alitoa wito wa kusambaratishwa kwa FDLR pamoja na makundi yote ya silaha, akimaanisha kwamba DFRC anakwambia ni kundi la waasi wa Kihutu wa Rwanda ambao wanaundwa na waliokuwa viongozi wakuu kabisa wa Kihutu wa mauaji ya kimbali ya Watusi nchini Rwanda mnamo mwaka 94, wakikimbilia nchini Kongo tangu wakati huo, jambo ambalo machoni katika utawala wa Rwanda ni tishio la kudumu katika mipaka yake.